Oh yeah, Damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne kabisa, mapema kabisa asubuhi hii mubashara, napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, asubuhi na mapema, leo ni Jumanne ya tarehe 18 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2020. Basi kama kawaida, mimi kazi yangu ni kuweza kukuletea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi kama kawaida tunafungua kurasa na gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele hapa gazeti la Mwana Sport linatujuza kwamba e bwana Yanga yaanza kibabe, Kisinda Mukoko imeisha. Aha, Yanga yaanza kibabe, Kisinda Mukoko imeisha. Okay, huo ni usajili mpya katika klabu hiyo ya Young African. Hapa nasema kwamba Bwalya vis Rasta ni vita Oktoba. Ehe, okay. Hapa nasema kwamba leo Messi kawasha moto upya huko Baka. Leo Messi kawasha moto upya huko Baka. Okay, hapa nasema kwamba kumenoga Simba raha Morrison Bwalya. Ha, hiyo Simba mpya hatari. Okay, hivyo ni vikosi, kikosi Simba, kikosi Yanga vikijiweza kujimwamba fai kwamba na wenyewe katika usajili wa ligi kuu kwamba viko vipi, na taarifa kabisa imeshatoka na ripoti ya mwendelezo wa ligi kuu. Hapa hapa Ngosha TV nitakuletea baadaye katika vipindi vyetu kikosi Simba na kikosi Yanga, vyote nitakuletea hivyo vikosi vyote, iwe Azam, vyote nitakuletea hapa hapa, nitakutajia na wachezaji ni nani nani ametoka wapi, nitakutajia hapa hapa Ngosha TV. Basi gazeti la Mwana Sports tukigeuza nyuma, tukianza na tetesi za mastaa majuu, linatujuza kwamba Lacazette Juventus wana jambo lao. Okay, huyo ni Lacazette anasema Juventus wana jambo lao. Jambo lipi? Taarifa utaipata katika ukurasa wa 5. Tatizo ni Sancho, Scholes sasa afunguka kinachoiua Man United. Okay, naam. Aha, hapa nasema kwamba kipigo cha Sevilla, hicho ni kipigo cha Sevilla. Okay, kama Sancho angekuwepo wangeshinda kwa mabao mengi, inabidi watumie pesa kusajili vifaa. Okay, kwa tatizo ni Sancho, Scholes sasa afunguka kinachoiua Man United. Okay, naam. Okay, twende gazeti la Habari Leo. Tuanze na magazeti ya Hard News. Habari Leo. Habari Leo hapa kurasa zake za mbele kabisa, samahani kumrazi. Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba CCM kutangaza wagombea Alhamisi. CCM kutangaza wagombea siku ya Alhamisi. Okay, JPM ajivunia mambo 9 uongozi Sadiki. Huyo ni Rais John Pombe Magufuli ajivunia mambo 9 uongozi Sadiki. Okay, naam. Hapa ni katika mkutano wa 40 wa Sadiki katika serikali ya katika Sadiki jana baada ya JPM kuweza kukabidhi mwenyekiti, ilikuwa ni tarehe 17 Agosti 2020 Dodoma, katika viwanja vya Jamhuri. Siku ya jana JPM aliweza kukabidhi uwenyekiti wa Sadiki. Tanzania moja ya Afrika umeme nchi yote. Tanzania ya kwanza Afrika umeme nchi zote. Tanzania ni ya kwanza Afrika kwa umeme nchi zote, inapendeza. Okay, gazeti la Habari Leo ili tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linachujuza kwamba kipigo cha Sevilla champa akili Social. Aha, kipigo cha Sevilla champa akili huyo kocha Social. Okay, kocha Barcelona atua Yanga Sports Club. Kocha Barcelona atua Yanga Sports Club. Okay, Yanga Simba Oktoba 18, hao wapinzani wa jadi wanakutana Yanga na Simba Oktoba 18. Dr. Abbas awasurulisha Mbasha na Mchomvu. Okay, ni siku ya jana Dr. Abbas awasurulisha Mbasha na Adam Mchomvu katika sakata lao la kupishana kauli. Okay, gazeti la Nipashe tukiliangalia siku ya leo linatupasha kwamba kiama cha vikoba taasisi hewa za ukopeshaji fedha cha Chaja rasmi. Okay, kiama cha vikoba taasisi hewa za ukopeshaji fedha chaja rasmi. Okay, kinakuja vipi? Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema kwamba wagombea ubunge wa CCM mguu sawa, watiania wote watakiwa kubaki majimboni. NEC yanoa panga watakaopitishwa kujulikana Alhamisi. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, naam, ajali ya basi na lori ya ua watu wanne. Hiyo ni ajali ya basi kugongana na lori imeua watu wanne. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa tatu. Hapa chini nasema kwamba JPM akabidhi kijiti Sadiki, ataja mafanikio 8. Okay, JPM akabidhi kijiti Sadiki, ataja mafanikio 8. Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, tukigeuza nyuma ile gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Aubameyang akubali kusaini mkate leo. Aubameyang akubali kusaini mkate leo. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 22. Yanga yaanza na Tonombe Kisinda. Yanga yaanza na Tonombe na huyo bwana Kisinda. Okay, mambo ya usajili. Simba Yanga nani zaidi sasa Oktoba 18. Majibu kwa Mkapa, Matola asema wamekamilika, wanajangwani wakisema subirini. Okay, naam, yetu macho. Naam, gazeti la Majira tuko nalo hapa mezani siku ya leo, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba serikali yashauriwa kuingiza kwenye katiba mgombea kupimwa akili. Serikali yashauriwa kuingiza kwenye katiba mgombea kupimwa akili. Wanne wafa kwa ajali ya gari Morogoro. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Agizo la Rais Magufuli la kujengwa kiwanda Rukwa litekelezwe. Naam, nayo taarifa utapata katika ukurasa wa 2. Hapa nasema wanafunzi wang'atwa na pakapoli wakiwa darasani. Wanafunzi wang'atwa na pakapoli wakiwa darasani. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam. Hapa nasema kama Tanzania yajivunia uwenyekiti Sadiki. Tanzania yajivunia uwenyekiti Sadiki. Okay, hapa serikali yaagiza kukamatwa watumishi walioiba ng'ombe. Serikali yo. Okay, hapa sema kwamba waziri mkuu Tanzania ni ya kwanza Afrika kusambaza umeme hadi vijijini. Huyu ni Kassim Majaliwa alisema kwamba Tanzania ni ya kwanza Afrika kusambaza umeme hadi vijijini. Taarifa hiyo katika mwendelezo utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, tukigeuza nyuma gazeti la Majira upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Yanga yatangaza kishindo kingine usajili wa Maplo. Okay, Ibenge kutua baada ya kutoa ubingwa Afrika. Naam. Dabi ya kwanza Simba Yanga yapigwa Oktoba 18. Okay, hao ni miamba wawili wakikutana Oktoba 18. Hiyo ni dabi ya kwanza Simba Sports Club vs Yanga Sports Club yapigwa Oktoba 18. Okay, basi tuakiro gazeti, twende tutazame gazeti la Uhuru. Uhuru yenyewe inasema ukweli daima. Katika ukurasa wake wa mbele kabisa hapa inasema kwamba viongozi wa dini kitaifa wasisitiza amani. Okay, inapendeza. SMZ yapiga marufuku watumishi wa umma kuendesha siasa maofisini. Okay, inapendeza. Dr. Shein ataja siri ya mafanikio ya kiuchumi Zanzibar. Okay, 40 miaka iliyotimiza Sadiki tangu ilipoanzishwa mwaka 1980 huko Zambia. Magufuli aacha historia Sadiki. Okay, naam, inapendeza. Okay, CCM yazindua kituo cha taarifa za uchaguzi. CCM yazindua kituo cha taarifa za uchaguzi. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, tuangalie gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za nyuma kabisa upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Harry Maguire asikitika kutolewa Europa. Maguire huyo asikitika kutolewa katika kombe la Europe, UEFA, usiku wa UEFA. Okay. 4-1 mabao iliyofunga Simba dhidi ya mahasimu wao Yanga Sports Club msimu uliopita. Yanga yajimwambafai kulipa kisasi kwa Simba. Okay, matani wa jadi hao. Kocha Van de Broek Sven aanza kutoa dozi Simba. Okay, napendeza. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 23. Jamvi la habari mezani siku ya leo ya Jumanne kabisa hapa linatujuza kwamba katika kurasa zake za mbele, Magufuli ashusha nondo za mafanikio. Magufuli ashusha nondo za mafanikio. Mwenyekiti mpya wa Sadiki asema ujasiri wa Tanzania umewavusha katika kipindi kigumu. JPM bado asisitiza suala la kupaza sauti kwa jumuiya za kimataifa. Zimbabwe iondolewe vikwazo. Dr. Stergomena Tax amtaja mzee Benjamin William Mkapa ni kiongozi aliyekuwa na maono kwa maendeleo ya jumuiya hiyo. Okay, hiyo ni siku ya jana baada ya Dr. John Pombe Magufuli kukabidhi kijiti cha uwenyekiti wa Sadiki. Okay, safari ya kwanza New Victoria, hapa kazi tu, yaibua shangwe Bukoba. Okay, hiyo ni meli ya New Victoria. Hapa ni kazi tu, yaibua shangwe huko Bukoba katika ziwa Victoria. Okay, Tanzania ya kwanza Afrika kusambaza umeme hadi vijijini. JPM vijijini. PM Majaliwa ataja asema hiyo sifa. Ukitaka taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, jamvi la habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Roma Mkatoliki hakuna aukana wimbo wa Lissu Shujaa. Okay, ligi kuu Tanzania bara kuanza kutimua vumbi Septemba 6. Okay, ni ligi kuu bara yaanza kutimua vumbi Septemba 6. Simba na Yanga kuumana Oktoba 18. Ni ligi kuu ya Tanzania bara baada ya mabingwa hao Simba Sports Club kukabidhi hilo kombe, sasa kombe linaenda kugombaniwa upya tena, linaanza Septemba tarehe 6 na Simba vs Yanga au miamba wawili watakutana tarehe 18 Oktoba. Okay, hapa nasema kama mgogoro wa kiuongozi wanukia Coastal Union, wanachama wasema hawatambui, wataka uchaguzi mkuu. Okay, Dr. Mwaikembe asikitishwa na Morrison Simba na Yanga. Asikitishwa vipi? Hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa 20. Okay, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa leo, tukianza na mahojiano maalum, nguzo nne nyuma ya mafanikio ya Dr. Mwinyi, awazungumzia mama yake, baba yake na mkewe. Naam, taarifa utaipata katika ukurasa wa 8 hadi wa 9. Kwenye habari waliofariki ajali ya moto ya Morogoro watambuliwa. Waliofariki baada ya lori na basi kugongana huko Morogoro watambuliwa. Basi napendeza kama mili kidogo unaweza ukaitambua na kuhifadhi. Kimbembe ubunge CCM, wagombea wote waitwa majimboni, hata wale waliopata 0 kura za maoni. Uteuzi wa wagombea udiwani kupitia chama hicho unafanyika leo nchi nzima. Okay, naam. JPM akabidhi wenyekiti Sadiki akijivunia mafanikio. Habari picha hii hapo, akikabidhi hicho kijiti cha wenyekiti huko Sadiki. Okay, naam. Tugeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani, nasema kwamba siku 60 za Morrison kuigeuka Yanga Sports Club. Okay, Bernard Morrison huyu hapo anasema siku 60 za Morrison kuigeuka Yanga Sports Club. Okay, basi tutaenda gazeti, twende gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumanne ya leo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba majina wagombea ubunge kutua kamati kuu leo. Huyo ni Dr. Bashiru aeleza sekretarieti iliyochambua faili kwa kila mgombea uteuzi CCM kutangazwa kesho kutwa. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. Okay, naam. Costa ya ua wanne ikigonga lori Costa ya ua wanne ikigonga rori. Okay, JPM aeleza mafanikio 6 wenyekiti Sadiki. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. Okay, tuchende gazeti, tuende gazeti la Rajiji. Rajiji kurasa za mbele kabisa siku ya leo hapa inatujuza kwamba ajali ya jeruhi 10 mkoani Morogoro. Naam, hiyo ni gazeti la Rajiji. Aha, bado tuko nalo kurasa zake za mbele inatujuza kwamba bilioni 103 kupeleka umeme pembezoni. Okay, wiki ya machozi, vicheko wagombea CCM. Naam, sisi tunasubiria wao wafanye uteuzi. Aha, JPM avunja ukimya mafanikio ya Sadiki. Tanzania yajivunia uongozi wa kihistoria Sadiki. JPM akabidhi wenyekiti kwa rais wa Msumbiji. Rais wa Msumbiji nao kapata uwenyekiti. Nchi wanachama wafurahishwa ukuaji uchumi. Okay, napendeza. Kwa Tanzania kinara usambazaji umeme, huyo ni Kassim Majaliwa katoa hiyo taarifa, na hiyo taarifa utaipata zaidi katika ukurasa wa 4. Tugeuza nyuma gazeti la Rajiji upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba kocha Baka atimuliwa rasmi. Huyo ni kocha wa Barcelona atimuliwa rasmi. Okay, Yanga mtegoni mechi 5 za kwanza. Yanga mtegoni mechi 5 za kwanza. Hiyo ni kuumana na Simba Oktoba 18. Dr. Mwakyembe aguswa na sakata la Bernard Morrison. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku ya Jumanne kabisa tulivu, asubuhi na mapema mubashara unapata haya magazeti hapa pa Ngosha TV. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe basi ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, hasa asubuhi na mapema tukianza na magazeti mubashara kabisa hapa hapa unapata Ngosha TV. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kilichotokea nje na ndani mwa Tanzania, na watakeni asubuhi njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.